Somalia imetangaza kifo cha kwanza nchini humo kinachohusiana na ugonjwa hatari unaosumbua ulimwengu mzima wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Waziri wa afya wa Somalia, Fauzia Abikar, amesema aliyefariki ni mwanaume mwenye umri wa miaka 58. Katika ujumbe kupitia Twitter, Daktari Bi Abikar ametangaza kesi 4 mpya za maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 na kufanya idadi ya wagonjwa kufikia 12 nchini Somalia. Marekani ndiyo inaongoza kwa maambukizi ulimwenguni na ya pili kwa vifo, nchi hiyo ikiwa na maambukizi 436,000 na vifo 14,800, Italia ikiongoza ulimwenguni kwa vifo 17,700. Nchi nyingine zenye maafa makubwa zikiwa ni Uhispania ambako kumeripotiwa vifo 14,800, Ufaransa ambako kuna vifo 11,000 na Uingereza kuliko na vifo 7,100. Ulimwenguni kote idadi ya vifo inaelekea 89,000, maambukizi yakipita sasa milioni 1.5, huku zaidi ya watu 300,000 wakitibiwa na kupona. Barani Asia, muungano wa wanajeshi wa Saudi Arabia na milki za Kiarabu UAE wanaopigana dhidi ya waasi wa Houthi nchini Yemen umetangaza usitishwaji vita nchini humo. Usitishwaji huo utadumu majuma mawili na unakuja baada ya Umoja wa Mataifa kuomba mataifa yanayoshuhudia vita kusitisha hali hiyo, wakati huu ulimwengu unaendelea kukumbana na janga la COVID-19. Taarifa imeeleza kuwa usitishwaji huu makabiliano unalenga kuepusha mlipuko wa COVID-19 nchini Yemen, wakati huo huo ikiwaomba wapiganaji wa Houthi kujiunga na mazungumzo yanayoendelezwa na Umoja wa Mataifa. Yemen imekuwa na mgogoro mkubwa tangu wapiganaji wa Houthi waing'oe madarakani serikali mwishoni mwa mwaka 2014, na hadi sasa zaidi ya watu 100,000 wameuawa, mamilioni ya wengine wakikumbwa na baa la njaa na maelfu kuishia kuwa wakimbizi. Hatimaye Seneta Bernie Sanders amejiondoa katika kinyang'anyiro cha urais nchini Marekani, huku akiahidi kushirikiana na makamu rais wa zamani Joe Biden ambaye anapewa nafasi kubwa ya kushinda katika kura za mchujo katika chama cha Democratic. Sanders amewatolea wito wafuasi wa chama chake cha Democratic kushikamana vilivyo kumshinda rais wa sasa Donald Trump katika uchaguzi wa urais ambao umeratibiwa kufanyika mwezi Novemba. Katika kuwatangazia wafuasi wake kwamba anajiondoa katika kura za mchujo za chama cha Democratic, Sanders amemsifu Joe Biden kama, na nanukuu hapa, mtu anayeheshimika sana, mwisho wa nukuu, na kutangaza kwamba atashirikiana mgombea mwenye msimamo wa wastani ili kuendeleza mpango wake uliozimwa na mrengo wa kushoto.
We are now some 300 delegates behind Vice President Biden, and the path toward victory is virtually impossible. So while we are winning the ideological battle, and while we are winning the support of so many young people and working people throughout the country, I have concluded that this battle for the Democratic nomination will not be successful. And so today, I am announcing the suspension of my campaign.
Baada ya kuelewa kuwa kuna mivutano kati ya kambi hizo mbili, Biden, makamu rais chini ya rais aliyeondoka madarakani Barack Obama, ambaye ana umri wa miaka 77, ameamua kuungana haraka na wafuasi wa Bernie Sanders mwenye umri wa miaka 78. Licha ya kutambua kwamba Joe Biden atakuwa mgombea mteule wa chama cha Democratic ili kumwangusha Donald Trump katika uchaguzi wa urais, Sanders ametangaza kwamba ataendelea kuchuana katika kura za mchujo zilizosalia ili kukusanya wajumbe zaidi ambao watamruhusu, na nanukuu, kutoa ushawishi mkubwa katika programu ya chama, mwisho nukuu, wakati wa mkutano wa chama cha Democratic mwezi Agosti. Sakali Dalmus, West TV, TASWIRA KIMATAIFA.